By the way, hongera. Leo ni birthday yako, ilikuwa ni jana na leo pia.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Mbona nishasema yani mpaka nishasema tena.
Umesema kwenye mitandao lakini pia kwenye exclusive interview kama hizi hujazungumza, Kajala.
40.
40. Okay.
Yeah.
Kila mtu ana la kwake unajua. Kwa hiyo leo tumewa prove kwamba Kajala na miaka 40 sio
Yes.
sexy mama.
Kajala, ukuamua kuficha miaka yako, maanake kuna wengine bado wana miaka 30 mpaka leo ndani ya miaka 10.
Sikuona sababu, alafu mi tokea mwanzo nisijawahi kuficha miaka yangu. So, yani ghafla tu saizi ningesema na miaka 29 ingekuwa ni kitu cha ajabu. So mi sipendagi kuficha miaka, nasema ukweli. Yani atakayekubaliana na hilo haya akubaliane, atakayekataa hivyo.
Kuna comment nyingi sana kwenye mitandao, watu wanadai kwamba Kajala amegoma kuzeeka, labda pengine jinsi ambavyo ulivyoanza kutease zile picha zako wakati unataka kuelekea kwenye birthday yako kuhusiana na zile picha ambazo zilionekana huko swimming na nini. Hebu tunaizungumziaje hii pia?
Always watu wa mtandao kila siku wamezoea kuongea. Hata nisingeposti hizo picha wangeongea. So na mimi birthday yangu hii niliamua, nilisema kwa sababu natimiza miaka fulani, so nataka kuonekana vizuri hivyo. Sijali mtu yoyote atajaji vipi, lakini mimi mwenyewe I wanna look sexy, that's it. Na nimefanya basi.
Lengo la kupiga zile picha ilikuwa ni nini?
Kusherehekea birthday yangu, that's it. Hamna kitu kingine.
Miaka mingine Kajala huwa uposti picha za namna hii.
Ndio maana nilisema, yani hii niliweka kwamba nikifikisha miaka fulani nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yes.
Unachukuliaje zile comment labda pengine watu wanadai kwamba wakiona kwenye mitandao kama hivi ambavyo ulivyoposti zile picha. Umeposti then watu wanasema, "Ah, Kajala si mkubwa huyu, hizi picha za nini sasa hizi?"
Sasa ukubwa unanisaidia nini mimi? Kwa hiyo kama nikiwa mkubwa.
Labda pengine labda ungepiga picha umevaa nguo kama hizi kwenye birthday zao, birthday yako.
Ndio maana nakwambia mimi hainishughulishi mtu anaongea nini. Mimi nimefanya kitu ambacho kimenifanya mimi niwe na furaha. Yeah. Na hata hizo comment zao mimi sizisomi. So watoka waandika wanaandika, mimi na post picha naondoka.
Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi ile tulifanya interview na tulikuja kwenye birthday yako, ilikuwa ni Afrika, I mean, ilikuwa ni Bamaga pale. Tukatukuuliza kuhusiana na mdogo wake na Paula. Ukawa umeahidi kwamba huu mwaka hautaisha, lakini pia ilikuwa mwaka juzi ile, mpaka leo mdogo wake Paula hajapatikana. Plani zikoje kwanza?
Atapatikana tu Mungu akipenda inshallah.
Okay.
Yeah.
Na Kajala, kwa jana ambao wamehudhuria kwenye birthday yako waliona keki yako imechorwa Simba. Wengi wamejiuliza Simba ni nini na kwa nini amechorwa Simba. Hebu naomba basi uweke wazi ili watu waweze kufahamu hasa maana halisi ya Simba kwenye keki yako.
Imewekwa Simba kwa sababu mimi nyota yangu ni Simba na ndio maana walinitengenezea keki. Tena nitengenezea Paula, alinitengenezea keki ya Simba. Yeah.
Kuna ujumbe aliweka Paula kwenye Instagram yake kwa ajili ya wishing ya wewe kama mama yake, ambaye mtu wa kawaida waliosoma walitoka machozi. Hebu niambie kwa wewe ulivyopokea ule ambapo Paula aliandika kwamba kama ikitokea kufa basi aanze yeye, wewe ubaki.
Kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya duka, lakini naona mnaniuliza vitu vingi sana.
Kidogo Kidogo sio mbaya ukishare na sisi. By the way, kuna vitu vingi vinaonekana kwenye mitandao, mashabiki zako wanataka kufahamu.
Basi mimi nahisi tulipromote duka ya Darema. Tumekuja hapa kwa ajili ya Darema.
Kidogo kidogo.
Oh, ametimiza miaka 17 ya duka lake, amelifanyia mambo mazuri, vitu vizuri vimeongezeka.